Mambo vipi bwana, langu jina naitwa Official Crazy na leo kwenye exclusive interview niko na Gasper bana. Nimeamua nimtembelee kidogo nipige naye story. Najua watu wengi mli comment sana kuhusu hili swala. Nije nikutane na Gasper nifanye naye interview, na leo nimeamua nimtafute nipige naye interview. Bro, vipi kwanza?
Ah, shega shega.
Unyama mzee wangu.
Ah, nyama. Dude.
Ah, nimeona umevalia vitu vya bei leo. Yaani leo lazima nifanye naye drip check. Yaani sijaanza lakini nimeona mambo ambayo amevalia bro. Crazy crazy sana. Bwana, mambo umeyasemaje?
Ah, shega. Dude.
Bwana Gasper, mi kuna comment za watu ambazo zisababisha nikutafute kwa sababu watu wengi wanakuongelea sana kuhusiana na mziki wako pia, na nikaona sio mbaya nikutafute ili uweze kuwajibu na waweze kuelewa pia na changamoto huwa ni nini ambayo inakusumbua sana. Hivi kwa nini Gasper huwa akitoa nyimbo anachukua muda mrefu sana kutoa nyingine, na huwa hapendi sana kufanya mambo ya kiki au kuwa na promote nyimbo yake sana?
Oh, most of the times ni kwa sababu unajua mtu kitu ambacho kinaenda ni kizuri. You know, like wimbo ukienda, that means it's a good song. So like ukitengeneza wimbo ambao ni mzuri, you don't gotta, sio lazima ufanye vitu vingi vingi sana nini. Wimbo wenyewe ukiwa ni kali unaenda tu. Song ikiwa ni hit inaenda right away.
Na unajua kuna watu wanapendaga msanii akitaka kuachia nyimbo lazima afanye kiki, promo nyingi sana nini. Sasa kwako inakuwa inakaa tofauti sana kidogo. Unajua ukiachia kazi ndo unakaa kimya mazima, uongee chochote, uposti nini. Ukiposti sana ni challenge ya kureply mtu amekutagi, ndo una reply challenge yake. Tofauti na hivyo hamna kitu kingine kinachoendelea kwenye account yako.
Yeah, I think hicho ndio kinachohitajika, right? Like you unapost wimbo and then that's it. That's all you gotta do. Just release the song.
Kwa hiyo mambo ya kiki kiki sio vitu vyako nini, au kupromote kupush nyimbo sana sio vitu vyako.
Ah, promote hiyo, promote ipo. Promote ipo. Na ndio ile tuna promote, there's no other way. Vile tunapostiki kule nani Instagram, tunaposti kule TikTok, that's it. That's how we do it.
Na kwa nini huwa unachukua muda mrefu sana kuposti nyimbo ukiachia kama ni nyimbo yako? Nadhani nyimbo ya NS ikitoka nini, kuachia nyimbo nyingine inachukua muda sana. Kwa nini?
Ah, ni kwa sababu ya, most of the time ni kwa sababu ya maandalizi ni. Yeah.
Kwa hiyo unapendaga utoe kitu ambacho kina uhakika na kila mtu akitoa.
Yeah. For sure. For sure. 100%.
Na siku chache nyuma tuliona nyimbo yako ya Gasper amerudi au amerudi ilikuwa imetoka YouTube, kuna mtu alipiga copyright, na ile issue ilikuwa vipi hadi waipiga copyright?
Yeah. Yeah, pale kulikuwa changamoto ambayo ili happen, like maana zile most of the time beats ambazo tunatumia kule ni beats ambazo like tuna purchase online, and ukiwa kuna mtu ambaye ameshatumia hiyo beat before you, so like now you gotta provide kila like all evidence, license and everything ili uwe na ule nani ili wakuruhusu kabisa wewe kutumia ile dude.
Yeah.
So like that's what happened and nothing else. And I think we're good right now. The song is back online and we're good.
Na kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba nyimbo zako nyingi sana ambazo unaziposti kule zinakuwa zinapigwa copyright, na ukweli
Nyimbo zangu,
nyimbo zako, baadhi ya nyimbo zako kule YouTube zote zinakuwa zinapigwa pigwa copyright, ni kufuatana na hiyo hali ya beat au vipi?
yeah. Ah, hiyo kupigwa copyright nyimbo zangu zote sio kweli.
Sio kweli?
No.
Na kwa nini Gasper huwa haendi photoshoot sana?
Sometimes, like I don't know. It's just I don't know, man.
Unajua unatupatia kazi sana watangazaji.
Eh.
Kutafuta picha yako nini, unakuta picha ambayo iko pale kwenye Instagram yako ni ile ile picha moja.
Yeah.
Sasa inakuwa kama it makes sense kila siku kutumia tumia ile picha.
Yeah.
Kwa nini Gasper hapendi kwenda photoshoot au hapendi kuchange picha? Na akichange picha huwa anapenda kutumia color fulani hivi ambayo ni ya kama black black, picha nyingi zinakuwa kama black, hapendi kupost picha ambazo ziko natural nini.
Yeah. Ah, I don't see any problem with that. Zile picha ambazo ziko pale ndo hizo.
Sasa unajua mashabiki zako wao hawataki hivyo, wanataka wewe unafanya, unabidi uende photoshoot kama wasanii wengine, hata kama hujaachia kazi, lakini wewe unaposti hata picha yako, account inakuwa inachangamka sana. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo inabidi wewe unafanya kazi ya photoshoot mara moja moja, mzee wangu.
Alright.
Cheka cheka. Ah, no.
Waambie, waambie, waambie.
Hey, tutabadilika, tutajaribu kubadilika. I got you guys. Hey.
Bwana Gasper, kwenye ile nyimbo ya Amerudi, labda nani ndo aliyetoa ile idea ya kufanya hivi?
Kwanza that song was all about me. That song was all about me. Kwanza before hata sija drop ule wimbo.
Ulikuwa wapi hadi ukaamua utoe idea ya Gasper Amerudi?
Kwanza ule wimbo only took me a day. Siku moja tu, masaa machache sana kutengeneza ule wimbo. So that shit was just boom, vibes and gone.
Nyimbo wewe unatengeneza na kumix wewe au kuna mtu mwingine ambaye ana mix nyimbo zako?
Ule wimbo nilitengeneza mimi, nika mix mimi na nika everything me. Yeah.
Kwa hiyo haikuchukui muda mrefu sana kufanya kazi yako.
Na
Yaani kila, kwa hiyo nyimbo zako zote kuanzia albamu yako ya Random City hadi nyimbo zingine za NSC, huwa una mix wewe peke na kutengeneza kila kitu wewe mwenyewe.
yeah, NSC nilifanya mimi. Kwenye Random City Gava nilifanya mimi, Paracetamol me, Mami Wata alifanya nani Spade. Na ile Yawe alifanya Spade pia. Ile Mahala alifanya nani, alifanya Alex.
Alex.
Alex, yeah. Maboki Gang ile, no. Ile bonus track nilifanya mimi pia.
Na turudi hapo kwa Gasper Amerudi, kwa nini uliamua kutoa idea ya Gasper Amerudi?
That song kwanza mimi hata before sija drop mimi nimeandikia kitu pale. Nikamwambia, "Hey, summer it's gonna be lit." Kwa hiyo nikisema Gasper amerudi, this song is all about me. It's all about me. So like, just be ready for what's coming.
Kwa hiyo itakuwa ni muda wa kuachia vitu vitu kwa vitu.
Yeah. Yeah. Ni mabomu.
Ni hatari sana, mimi nimekubali hiyo bana.
Yes, sir.
Bana, kuna interview niliwahi kufanya na Nanare akasema kwamba wewe na Jani Boy mnaimba nyimbo za wanakwaya, yani mnakaa kundi kenu kwa wanakwaya hivi, sijui nadhani vitu kama na hivyo. Nadhani kama ulifuatilia interview yetu uliona kauli aliyoitoa Nanare,
Kwamba sisi ni
ni wanakwaya, mnaimba kama wanakwaya hivi.
kama ndio unavyoona, I don't got nothing to add to that. Siwezi nika add chochote hapa. Hiyo ni my, like, it's his opinion, so like, what do I have to say?
Wewe unabidi sasa uongee kama ni ukweli au vipi?
Everybody know that si kama amefanya sio muziki wa sasa mimi sasa like, I don't know, man. It's just yeye ndo anaongea, so like kila mtu ana kauli zake. Yeah.
Oh, vizuri sana. Na vipi kuhusiana kwanza na hizi idea za kupenda kila kitu kuimbaimba kama Nigeria nini? Kwa nini unapendelea kuimba hivyo sana?
Kwanza mimi I believe sababu inanifanya hadi muda huu niwe nipo hapa Gasper kwa sababu ya hiyo the sound that I brought to my community. Unaona? Ingekuwa kwamba nilikuja na ile sound ile ya kibongo bongo, ile bongo flavor nini, I don't know, man. I don't know. But like napendelea hiyo sound kwa sababu ndo it's what I like and that's what the people want. That's what they like. Yeah.
Bwana Gasper, inajulikana kwamba meneja zako ni kaka zako. Na ikitokea mtu somewhere anakuja kusema mimi nataka mnipatie Gasper, mimi niwe na meneja tofauti na mtu wa familia yako, uko tayari?
For sure, for sure. Why not? 100%.
Unajua kuna tetesi huwa zinasema kwamba meneja watu hao watu ambao wanambeba Gasper wao wapendi kushauriwa kuhusu Gasper, wanapendaga wampeleke gisi wanajisikia. Unajua maneno yanakuwa ni mengi sana kwa ndugu zako au meneja zako, wapendi kushauriwa, na wakiendelea kukulealea kifamilia familia vile watakuharibu nini na wanazidi kukurudisha nyuma sana.
You know, like you said, like you said, maneno mimi sijawahi kusikia hiyo.
Hujawahi kusikia?
Sijawahi kusikia. Hiyo ndo mara kwanza nasikia.
Lakini kwa gisi wanakumanage wao, unahisi wanakupeleka vizuri au ni vile tu kwa sababu ni familia wanazidi kusupport tu?
Ile pa unajua wale watu ambao niko nao ndo watu ambao wamejitolea kunisupport.
Yeah.
That's my family, na wale ndo wamejitolea mimi siwezi nikakataa support. Hata wewe uje hapa Gasper nataka nikusupport leo hivi niwe nakusupport nitakubali.
Na kuweza sasa mimi.
Yeah. You know, like nitakubali tu fresh kwa sababu you know support is what I need. Unaona? Mimi na timu ambayo you know, yani watu ambao niko nao ndo watu ambao wananisupport mimi. Kwa hiyo mtu yeyote akija huku Gasper nataka nikusupport nini, of course, why not?
Kwa mtu yote akisema kuanzia leo gisi kama hii kauli uliyotoa hapo, mimi nataka nimshaurie Gasper kuhusiana na muziki wake, inawezekana na ni ruksa pia.
Yeah. Of course. For sure. 100%, yeah.
Vizuri sana guys, kama unavyosikia bana, Gasper amesema kwa yoyote ambaye anaweza akajisikia kumshauri kulingana na mziki wake, ni sure kumshauri kitu chochote, kwa sababu nadhani siku chache nyuma niliwahi kusikia watu wakiongea kwamba ndugu zake ambao ni meneja zake huwa wanamharibu sana, haswa walikuwa wanamzungumzia brother Shafi, ndo Shafi yes. Wanasema aliye mziki wake ulimshinda sijui, na ndo atakuja kuweza kumanage wa kwako au kukumanage wewe, wale inabidi waachie mtu mwingine ndo akubebe wewe, na sio vile kifamilia familia, kwa sababu wao ni watu ambao hawapendi kushaurika. Nikasema sio mbaya, itabidi nimtafute Gasper nimuulize kwa nini inakuwa hivyo na watu wanaongea hivyo, lakini nadhani umesikia majibu yake aliyojibu hapo. Oh, Gasper, hivi wewe unafanya kazi kwenye company?
No.
Kwa nini?
Because like music that I do pays a lot.
Kwa hiyo inakuingizia pesa ambayo inakidhi mahitaji yako kabisa.
Yo, for sure.
E bana, kwa nini Gasper huwa hapendi kuweka mahusiano yake public?
Kwa sababu time will tell.
Au
When the time is right, people will know.
ndo vile unatumia fursa ya umaarufu kupita nao?
Ah, no.
Lakini kwenye DM yako nini, kuna wanawake washakuja kukutext Gasper na kupenda au nataka tuishi nini?
Yeah. I get a lot of those.
Na sana.
Sana. Yeah.
Nani mmoja wao?
Ah, Mrs. West, so but that's not far.
Na vipi, ulitumia fursa au ndo vile tena?
No.
Wewe.
I'll let it slide.
Kwa hiyo huwezi kumdate shabiki yako ambaye anasema anataka kuishi na wewe kimahusiano.
Sometimes I'd like to keep it, like that way as ushabiki. But like bringing them close, I don't think that's the right thing to do. Yeah.
Da, sema mambo yuko vizuri. Hataki kuweka mambo ya mahusiano yake public. Ila ipo siku tutajua tu.
Wapo ndo kweli kabisa.
Bana Gasper, ni unajua Jani Boy ni mtu wako wa karibu sana. Na vipi Jani Boy akikuwa anaandaa kazi zake huwa anakuita Magai nini, nyimbo yangu hii hapa sikiliza, labda kuna kitu unaweza ukanisaidia idea yoyote na kuongeza au cha kupungua.
Ah, hiyo ipo. Like that's my team. Hata mimi pia nikitengeneza wimbo na mpelekea ama nawapelekea wote wanasikiliza wimbo, mnasikiaje, yuko fresh idea, mnaona ikoje nini. Kwa wakisema wote wakisema kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa poa, lazima fanya. Ama yeye mwenyewe tu akisema hapa haijakaa nini, ama anaweza kaleta ngoma namwambia hii bado hapa haijakaa, tunarekebisha ili tuende kwenye nani moja, page moja.
Na ukiwa na Jani Boy huwa ni mtu gani kwako?
Johnny.
Yeah.
Johnny kwanza is family. Family and also a friend of mine. So like nikiwa naye tu nini, I feel like, yeah, these are the guys right here.
Na ni kitu gani ambacho huwa haupendi sana au ni mitani ipi ambayo huwa anakutania hadi unajifeel ah, huyu jamaa mbona anazingua sasa?
Ah, haijawahi kufika kwenye hiyo nani, lakini kutaniana tu tunataniana.
You know, kuna sometime mtu unaweza kuwa mko tu kwenye mitani ni sasa unakuta maybe hauna kwenye mood, yeye anakutania sana hadi unajifeel ah, jamaa vipi, niache kwanza nitulie kwa muda.
Yeah. Msenge sema muda mwingine waga ananiudhi sana, lakini yaani nafika kwa point. Si unajua tena ile kukwazana lazima inakuwa ipo. Na kukwazana lazima inakuwa ipo. Yeah.
Na mkikutana nyewe wawili ni lugha gani ambayo mnapenda kuitumia sana?
Us most we tunaongeaga sana Kibembe. Tunaongea sana Kibembe and English. Yeah, most of the time.
Kwa nini Kibembe?
Kwa sababu Kibembe ndo lugha ambayo kabisa ndo, yani ndo lugha hiyo yani tunaizoea sisi, yani kuongea tukikutana ni.
Yeah.
So like yeah, Kibembe English so we use the most.
Na ishawahi kutokea siku moja mkakosana na Jani Boy afu mkayafix tena?
Yeah.
Na shida ilikuwa ni nini?
Mara moja. It was this one time kipindi cha Random City. Tulifanyaga, ilikuwa I think ilikuwa ni prank.
Ilikuwa ni challenge fulani tu.
Yeah, kama sikosei.
Kwa ile issue nadhani hatukupata nafasi ya kuongea na Jani Boy, pia alichukuliaga serious.
Ile issue mwanangu alichukulia serious ni hakupendaga. Oh yeah.
Na ulimpigia simu ukamwambia vipi?
That's Nilimweleshaga tu, ilimchukua muda kurudi kwenye kawaida ni.
Kwenye mood.
Ila yeah, everything was solved.
Toka pale hamjawahi kukosana tena nini?
Ah, kusana kidogo kidogo tu, lakini sio kama ile that shit that mimi yani jana hajawahi kabisa kunisirikia that like the whole day, the whole 2 days. I mean, like yeah, 30 minutes, 2 hours nini, we fixed, we good.
Lakini inachuaga maybe 30 minutes
Yeah.
na kwa siku wewe unaongea na Jani Boy mara ngapi?
Ah, sana.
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 Siku inaweza ikachukua mara tatu, mara nne.
Like fuck. Yeah. Yep. Yaani hajawahi kupita siku hatujajuliana hata hali nini. Like juliana hali vipi, umeingia studio vipi, issues zinaenda nini? Yeah.
Kwa hiyo hadi akitaka kuingia studio anakupigia nini? Au mnakuwa mna muda wenu ambao mnapanga bwana tuingie studio sisi wote pamoja nini?
Sometimes tu inatokeaga.
Na kwa nini hamjawahi kutoa ngoma Jani Boy ametoa leo na Gasper naye katoa kesho? Kwa mnakuwa mnafanya zamu au mnaambia subiri mimi kwanza nitoe niangalie upepo unaendaje kisha na utaachia?
Hiyo iko hivyo kwa sababu watu wananitia mimi and Johnny as a I think as a group, as one, I'd say. So like akitoa ngoma na mimi pia nitoe ngoma, it wouldn't make sense. It wouldn't make sense for the people.
Kwa hiyo mnasubiria, mnaambia mwanangu toa kwanza.
So like man, hey, achia dude, yeah.
Na kitu kingine ambacho ningetaka tuzungumzie pia ni kuhusiana na issue yako ya wewe kualikwa kwenye event mbalimbali. Kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba Gasper na Jani Boy ni wasanii wa kwenye masombe nini, ikitokea sombe sehemu wanaalikwa kwenye sombe nini, ile inakuwa kama inawashushia brand sana. Labda kwa nini Gasper huwa anapenda sana kwenda kuperform kwenye masombe sombe?
Oh, mimi I remember kipindi ambacho nilifanyaga sombe kwanza, it was kipindi ambacho bado nakuja kuja nini. Kwa ni kipindi ambacho nilipiga piga hizo issue. Lakini mimi I don't see any problem with that. And why don't they call msanii mwingine? Why Gasper? So like I don't see any problem with that. Sioni shida nini. The people want you there because you know you're doing good. So like we invite you to go there. I don't even hizo issues I'm a brandy so like bro, like come on now. Come on. It's just music, bro. Do that shit.
Na ni kiasi gani ambacho mtu akitaka kumbook Gasper kwenye event yake yoyote anabidi agharamike?
Shit, I ain't gonna lie. Hizi wanagusaga mifuko sana. No, I ain't gonna lie.
Inafika ngapi? Dola 3,000, 5,000 nini?
Ah, inakuwa ni hela nyingi. I wouldn't talk about. Siwezi nikaongelea kuhusu hiyo issue, lakini na watu wanagusa sana mifuko.
Lazima ugharamike. E bwana, kuna clip niliwahi kuona Gasper kitambo sana, sijui ni zamani, sijui ilikuwa ni mwaka gani. Gasper ni DJ.
Yeah.
Gasper kutoka kwenye DJ hadi kuwa mwanamuziki, labda nani ndo aliyekushawishi Gasper ukaamua kuwa mwanamuziki direct?
Kwanza mimi I used to love it, man. Kwa sababu kwanza before hata sijawa DJ, I used to dance. I used to be a dancer and then I jumped nikawa DJ nini. Baada ya DJ nikawa producer. No, before hata sijawa producer nilikuwa direct. Nikaona direct nini na shoot video video na post, ndio nikajump kwenye producer. Baada ya producer nikaja sasa kwenye muziki. Oh, hustle zilikuwa ni nyingi sana.
Na nani ambaye alikuwa au ulikuwa unaona huyu jamaa anani inspire hadi ukaamua kupenda muziki sana, au ni nani alikuwa ni favorite wako artist ambaye ulikuwa unamwangalia sana hadi ukasema natamani kuwa kama yeye?
Ah, I'm not gonna lie, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nasikiliza sana Afrobeat. Afrobeat ndo kabisa ndo genre ambayo nilikuwa nasikiliza sana, especially hawa kina Ruger, kina Rema nini.
Yeah.
Yeah, ndo watu ambao kabisa nilikuwa nafuatilia sana. Kina huyu jamaa Magix, kwa ndo watu ambao nilikuwa nafuatilia, hii sound ya mbona kama nikakaa kama naweza nikaifanya pia mimi, dude. Kwa like yeah, that's what it was.
Yeah, na ukisikia mtu amekuita Rema Babondo au unakuwa unajifeel.
I mean, it makes me feel, I mean, I feel good nikisikia mtu ananiita kwa sababu like it's good. That means you're good. Yeah.
Bana, nimesikia tetesi za Gasper na kuachia ngoma na Emoda na Avery. Hii issue ikoje kwanza?
That one I don't want to get in trouble, so like I wouldn't want to talk about that one.
Au nataka iwe ni surprise tu watu waone kitu kimekuja, lakini
Ah, unajua Mangoma ni mengi sana. Mimi hiyo siwezi nikaiongelea sana sana kwa sababu tunaweza kwa tukasema vitu ambavyo si hivyo nini.
Yeah.
Kwa I don't
Lakini huwa unaongea na mwanao Avril nini au mnakuwaga mna karibu wowote
know. Mimi na Avi tuna we good, like we cool. Tukikutana tunaongea poa nini. So we like,
na hamjawahi kufikiria siku moja kufanya naye kazi?
unajua, I'm not gonna lie, talent ni nyingi, especially kwanza huyo ni Avi mwenyewe. He is a very talented guy. Kwa sababu before hata sijajump kwenye music, ndio watu ambao kabisa tulikuwa tunawaangalia nini kwenye ma TV, like this guy is actually good nini. So like doing music with Avery is it's time, bro. It's time. And as he is very like he's very talented, so like that shit would, it might take time to like tengeneza kitu, kwa sababu unajua ukipeleka kwa Avery na pia atachapa ni kwa sababu he is a very talented guy.
Itakuwa ni hatari. Lakini hiyo idea unafikiria maybe kufanya naye kitu kwa sababu ni mwana alikuja, japokuwa alikuwa yupo kimya muda mrefu, lakini siku hizi nahisi amerudi kwenye game. Labda ushafikiria siku au kusema nifanye naye kazi?
Yeah, for sure. Sometimes it's gonna happen for sure. Yeah.
Bwana Gaspar akiwa nyumbani na familia huwa ni mtu gani na wanakuwaga wanakuchukuliaje pale nyumbani?
Ah, wanachukulia Gaspar tu leo wanamjua tu, that's it.
Au wengine wakuchukulia kwa ile brand ya usanii nini, eti wanaweza wakakutuma chukua kitu chochote pale ile.
Yeah. Mimi kitu ambacho napendea familia yangu ni wana balance hiyo dude. Wana balance, wanajua kabisa hichi hapa anaweza, hichi hapa anafanya kabisa, hichi hapa kinaweza kika labda kuharibu nini mambo nini. So like wana balance sana.
Wala ishatokea siku moja tu mama pale anakutuma, "Ah, nenda sehemu bwana ulifanyie kitu fulani huko."
Ah, siku ilikuwa siku fulani atakaye kunituma mimi akasema, "Eh, bope, bope, shika macho mdogo kwa." So like I think she understand, anaelewa sana, anaelewa like what I'm supposed to be doing nini and what I'm not supposed to be doing.
Yeah.
It's like she understand.
Yeah. That's crazy.
Yeah.
Bwana Gaspar kwa nini anapenda sana mpira na angalie kule mpirani kuna watu mashabiki zake nini watakuwa wanamuonaona sana, kuna kauli fulani wanasema kuonekana onekana sana kuna shusha brand.
Yeah, unajua yale pale ni mazoezi. You know is what I used to play ball too.
Lakini kuna mtu ashawahi kufuata Gaspar akakwambia mwanangu acha kucheza mpira we brand hautaki kuwa unaonekana onekana ovyo.
Unajua? Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kabisa wanakuja wananiface, lakini nishawahi kuwasikia. Yaani hawajawahi kuja kuniface mimi mwanangu wewe waache ni, but I have nishawahi kusikia dogo dogo.
Na ni kitu gani ambacho baada ya kusikia hivyo ni kitu gani ambacho ulifikiria na ukasema "Ah, naweza nikaacha?"
Ah, nikaushia tu, lakini sasa unajua yale mazoezi nini?
Si mazoea unakuwa unachezea nyumbani, unajua nyumbani kwenu
Kawaida tu. I don't really mind.
kuna uwanja mkubwa pale.
I don't really mind kwenda pale kupiga mazoezi kama atakuja kuniona fresh.
Na wavyele wenzako nyewe wakiona Gaspar anakuja pale nini wanakuwa wanakuchukulia vipi kwanza?
Haina, shega. Ah, washikaji zangu sana. Ah, unajua wale washikaji zangu wale ni like teammates, so like nikifika pale tu nini normal. Guys, yeah, kawaida tu ni. Yeah.
Na kwa nini Gaspar huwa sio mtu wa kuvimba sana, yeye anakuwa ni mtu kawaida tu, kila mtu fresh yani?
Hey, I'm not gonna lie. Mimi siwezi nika fake my personality for entertainment. It's something that I can't do. And siwezi kabisa. It's just how I am, man. I don't know. It's just me, bro.
Sema unaupiga mwingi sana mwanangu.
Yeah.
Bwana, mi ningetaka uongee kitu kimoja kuhusiana na mashabiki zako. Unajua tunaelekea kwenye tunzo za Dafesta, na ni kitu gani ambacho unategemea na ungetaka kuahidi mashabiki zako tena msimu huu utachukua au ndo vile tena, kwa sababu tuzo za Dafesta sasa hivi zinakuwa ziko na mambo mengi mengi sana.
Yeah.
Nadhani last year watu wengi waliongea kwamba kwa sababu kwenye Dafesta brother yako naye alikuwa ni mhusika mule, na ndio maana Gaspar alipata zile tunzo ambazo alichukua last year kama sijakosea.
Oh, me, I don't believe hivi kama brother zangu walikuwa mle nini, hiyo hapo ndo hiyo hapo kwa sababu ukiangalia kabisa kwenye zile categories ambazo walikuwa wametia pale. So kwanza tuanze kwanza na ile ya Working Boy. I think it was 2024, right?
Yeah, I think so.
Ile Working Boy, didn't it deserve it? Ile Working Boy could deserve kuwa like the best song of the year.
Out of all the songs, I think kulikuwa kuna nyimbo zingine zingine kule, lakini zilikuwa, but Working Boy was a huge song. It was a big song. So you're saying that Working Boy could deserve what? Like the song there? It don't make sense to me. So like, hayo maneno maneno hayo ndo haya. I don't get it, bro.
Na hadi sasa hivi Gasper, wewe ushaanza kujihesabia uko kwenye level gani? Bado ungali new kama kwenye mziki au umeshakuwa big au legend kwenye mziki?
I wouldn't, hey man, my dream is not to be where I'm at. This is not like where I want to be.
Dream yako unataka uwe nani?
Hey, I'm not gonna lie. I want to be a big artist, and I'm gonna be a big artist in Jesus' name.
Amen.
Yes, sir.
Bwana Gasper, labda ni kwenye mziki wako wewe huwezi kosa kuimba bila kuweka nani lugha ya Kibembe mule, kwa sababu kuna watu wengi wanasema Gasper akitaka ende international au akitaka afike mbali asiwe na changa changa lugha za Kibembe nini, awe na imba tu kama ni Kiingereza ni Kiingereza tu, na akiamua kutoka kwa Kiswahili natoka tu.
Hiyo kuacha kutia Kibembe mle ndo yani sidhani kama nitakuwa naacha hiyo lugha ya Kibembe, kwa sababu like I said, I'm gonna be a big artist and I'm gonna take that language with me, like international, like with me. All my people are going with me. So like kuacha hiyo lugha hiyo ya Kibembe like behind, nah. It's gonna always be in my songs, 100%. Yep.
Na kwa nini Gasper hajawahi kutafuta msanii yote wa Tanzania kama walivyofanya Johnny Boy na Platform kwenye remix yao, na labda Gasper naye kutafuta msanii wote wa Tanzania na kufanya naye kazi nini?
Hiyo hapo pia inahitaji maandalizi nini, and I guess Jani walifanya vile kwa sababu waliandaa nini, so like
Lakini hujawahi kufikiria kufanya kazi na msanii wote wa Tanzania?
hizo zipo lakini not now, not right now. Yeah.
Bana, mimi sio mwongeaji sana, nadhani kwa haya machache ambayo tumepiga story na Gasper, nadhani kuna la kujifunza na kuna wale ambao walikuwa na maswali yao walitaka kujua kuhusu Gasper. Nadhani amewajibu, na ningetaka tu nimpe nafasi ya kuongea kitu chochote kwa mashabiki zake, aweze kuongea. Ongea chochote kuhusu mashabiki zako mzee.
Yeah, like drugs, like I said, man, this summer
Mnajua Gasper amerudi sasa hivi. Na vitu gani ambavyo mmeandaa mzee wangu?
is gonna be lit. Nikisema lit, I mean lit. Kwa maana kuna madude ambayo tumeandaa ambayo like are really tough. So like I'm gonna take all you guys to the summer. Summer gonna be lit. Go to enjoy pamoja nini and everything. I love you all. Hey, I love you all and I mean it. Yo.
Bwana, kuna swali moja tu nimesahau. Kwa nini Gasper hana tena ukaribu na Rechopia?
Yeah.
Kwa sababu zamani tulikuwa tunaona mna ukaribu sana nini hadi watu wanakuwa wanashuku kama mna date, lakini sasa hivi hauna tena ukaribu kivipi?
Kuna ukaribu kwa sababu mtuoni au vipi?
Yeah, tuwaoni kama mnakuwa mna ukaribu au kurekodi video na ukaposti au yeye akaposti, sidhani kama
Au ukaribu upo. Ukaribu upo, lakini sema ule ukaribu ule kwenye ma social media ndo haupo.
mmeupunguza tu. Ni kwa sababu hauna kazi ya kufanya naye au vipi?
Ah, sio sina kazi. There's always something to do with it. It's just that's what I have decided. Just keep it low key and everything. Ila mimi kuhusu karibu na Rechopia, Rechopia is a good friend of mine. Rafiki yangu ni kipenzi. So like yeah, she is we
Hapo kwa kipenzi imekaaje? Kipenzi kipi?
Ah, ni rafiki yangu. Yaani nampenda sana rafiki yangu mimi.
Unampenda sana rafiki yako.
Eh, like rafiki yangu we
Unajua hakunaga rafiki ya mwanamke na mwanaume.
I mean, I don't believe that. I don't believe that.
Lakini ishai kutokea siku moja tu Rachel from nowhere akaleta pigo kama za kukutakataka kimahusiano kweli?
Ah, hapana. Hapana, kwanza yeye kwanza kwenye boundaries yeye ni mtu ambaye na she's really good on that. Yeah.
Bana, kwa kumalizia bana, niseme tu make sure umesubscribe channel yetu na kupata update zetu za kila siku. Kama hujatufollow Instagram, make sure umetufollow, utakuwa unapata vitu vyetu pale. Na langu jina naitwa Official Crazy Chao.